Amos.
Wamefanya mambo mazuri, mambo mengi, mambo makubwa, na hasa wamegusa maisha ya kila mmoja wetu na wameinspire watu wengi, na hawa wengi tunaowakumbuka siku ya leo ni watu ambao wameanzisha au waanzilishi wa vitu mbalimbali. Ukiangalia kwa baadhi ya watu ambao wametangulia mbele za haki kama kina Ruge Mutahaba au marehemu Kanumba, hata marehemu Amina Chifupa, kina Gardner, ni watu ambao walianzisha vitu fulani na vile vitu vikatengeneza taswira ya jambo fulani. Kwa hivyo kiukweli sisi tunawakumbuka sana, na mimi binafsi kuna baadhi ambao nawakumbuka wakiwa kama watu wa karibu au marafiki. Kwa hivyo ninaguswa na nafurahi kuona kwamba tumechukua nafasi hii au siku hii kuwakumbuka hawa ndugu zetu, kwa sababu tunasema kila mtu, kila nafsi itaonja mauti. Sisi sote njia ni moja, lakini tuna jukumu pia la kukumbuka na kuenzi yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye jamii yetu na mchango mkubwa wamekuwa wakiweka kwenye tasnia yetu. Tuna jukumu la kuwakumbuka na kusema rest in peace, na huko waliko mimi naamini kwamba nafsi zao zinasherekea hivi sasa kwa sisi kuwakumbuka. Kuna wengine walifariki kwa njia mbalimbali, kwa ajali za gari, kwa magonjwa, kwa vitu mbalimbali. Lakini tunajua kwamba kuna wengine waliteseka kwenye vitanda na labda hata wakupata nafasi ya mtu kwenda hata kuwapa pole au kuwashika mkono, hata kuwapelekea chakula, kwa sababu hatujui kila mmoja aliteseka kiasi gani. Kuna kama wakina Sajuki, ni watu waliugua muda mrefu sana na waliteseka sana. Kwa hivyo tunasema kwamba binadamu roho zetu zinavyokwenda mbinguni au kwa Mungu, basi wanakwenda kupata pumziko. Kwa hivyo wamepumzika, lakini pia wako pamoja na sisi. Na mimi imani yangu inaniambia kwamba mtu anavyokufa huku duniani anatuona. Mimi ndio imani yangu inaniambia anatuona na anaishi na sisi. Kwa hivyo naamini kwamba huko waliko wanafurahia kwamba tumewakumbuka walau katika hii siku, na ninachukua nafasi hii mimi binafsi kama Dr. Jembe kuwapongeza waandaaji wote. Nimeambiwa kwamba hili wazo ni wazo la tasnia nzima ya sanaa, na mimi nikiwa mmoja kati ya wadau wa tasnia ya sanaa ninasema kwamba pongezi kwa kamati nzima ikiongozwa na rafiki yangu mdogo wangu ambaye anasema yeye, Steve anasema yeye ni rafiki wa baba yangu, marehemu baba yangu. Kwa hiyo nampongeza sana Steve kwa wazo zuri, na akishirikiana na my sister Mona Lisa. Kiukweli kabisa hii ni jambo ambalo linatakiwa kupongezwa. Ni mambo mazuri ambayo yanaikutanisha jamii yetu kwa pamoja, na hasa ukizingatia kwamba siku kama ya leo kwa mfano mimi nimeweza kukutana na watu wengi ambao hatujakutana siku nyingi, na nyinyi wenyewe mara nyingi hamnipati au hatuonani kufanya interviews kama hizi au kuzungumza.
Tupati, yeah.
Mimi huwa sio mtu wa hizi microphone sana, lakini nimeona siku ya leo it's a special day. Japokuwa ina majonzi, lakini pia it's a day for remembrance, ni siku ya kusherekea. Kwa hivyo pamoja na kwamba tunayakumbuka kwa majonzi maisha yao, lakini pia tunasherehekea maisha ya marehemu wote ambao wametangulia. Na kwa moyo mkunjufu kabisa naomba kusema pole ndugu jamaa na marafiki, na waendelee kupumzika kwa amani, na roho za marehemu wapate rehema, wapumzike kwa amani. Amen.
Sawa.
Asante.
Leo
Nadhani tumemaliza.
tunakumbuka wengi sana na upo kwenye industry muda mrefu sana. Tumzungumzie Ruge. Ruge amepambana sana na game na ameifanya game imeweza kuwa ni biashara kubwa kweli kweli. Nafasi ya Ruge unaiona kwenye game this time?
Kiukweli kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba hakuna mtu yoyote ambaye pengo lake linaweza kuzibika. Yaani huwezi kupata replacement. Sana sana tunaweza kujenga au kubuild kutokea pale. Mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa jasiri mwongoza njia ambaye ni marehemu Ruge Mutahaba. Mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa mtu ambaye nilikuwa karibu naye. Mimi nimeanza kurafiki na Ruge tangu niko first year, tangu mwaka wa kwanza chuo cha
Cho.
Kwa hiyo ni